Kabisa. Yani yeah. Kwangu mimi, yani mimi nafurahi kwa sababu siku zote sijawahi kufurahia au kupendelea yani kitu ambacho kinatokea, kwa sababu ukiangalia Wema ni mtu ambaye mimi amenisaidia sana. Kwa hiyo siku zote mimi na appreciate hicho. Kwa hiyo ni kwa yani hata yeye akisema nini, akifanya nini, hata angenitukana mimi nisingeweza kujibu au kufanya nini. Yaani siku zote mimi nakaa kimya kwa sababu najua nyuma alifanya nini. Yeah, kiubinadamu.
Kwenye hiki kipindi ambacho wewe na Wema Sepetu mnapatana ndio kipindi ambacho tunaona beef linatengenezwa au linaanza kuzaliwa la Shamsa Ford na Aunty Ezekiel. Natamani kufahamu take yako. Hao wote ni washikaji zako wa karibu.
Kwa kweli siwezi kuongea chochote kwa sababu mimi sijui na sijaongea na watu wawili kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo nikijua labda naweza nikaongea, sijui.
Yeah, kwa kile ambacho kinaendelea unaona huyu kaposti hivi, huyu kasema hivi. Take yako ni nini? Wewe umepitia maugomvi ambayo umeyamaliza. Wao wanaingia kwenye mapya.
Kama nilivyokuambia siwezi kuongea kwa sababu sijui undani wao. Yeah.
Turudi kwako wewe na Wema, pengine ni moment gani ambayo unaitamani kufanya naye sasa hivi wakati ambao mmepatana, ambapo ulimiss kipindi mko pamoja?
Mimi na yeye tulishafanya vitu sana. Kwa hiyo nikisema yani natamani tufanye vitu vyote tu.
Oh yeah.
Yeah.
Kwenye maisha yako ya kuposti sana mwanao na nini, kunakuwa kuna comments nyingi tofauti. Nyingine zinakuwaga negative. Natamani kufahamu zinamsumbua kiasi gani yeye. Wewe umezoea yeye.
Ukisema mimi nazoea maana yake mimi nitakuwa niko sugu. Hata mimi zinakuwa zinanisumbua kama mzazi. Kwa hiyo nikiangalia upande wangu mimi kama mzazi naumia kiasi kile. Kwa hiyo kwa mtoto inakuwaje? Anaumia, lakini kuna muda mwingine ana pretend ku act strong. Yaani unajua ili mradi tu asinionyeshe kwamba mama anaumia, lakini najua anaumia.
Yeah.
Yeah.
Mtu kama Irene Uwoya alifikia level ya kwenda kuwashtaki washikaji ambao walimsema vibaya mwanae. Ulishawahi kufikia level ya kutamani kwenda kumshtaki mtu kwa kumuongelea mwanao?
Utawashtaki wangapi? Hata mtu anayemuongelea umjui, unamwona tu Instagram. Kwa hiyo waache waongee, lakini nao wana watoto, wajue hicho, wana watoto. Mtu angekuwa anamuongelea mtoto wake ingekuwaje? Kwa hiyo mimi nawasamehe tu.
Muda sahihi wa Kajala kuingia kwenye ndoa labda?
Bado sana.
Bado. Mtoto mwingine wa kiume maybe next year.
Next year. Yeah.
Sawa.